Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa yetu na kitabu tunachosoma kinaitwa Bulughul Ma'muli fil Ihtifai wal Ihtifali bi Maulidi Rasuli, kilichoandikwa na al-Ustadhu Dr. Isa ibn Isa ibn Muhammad ibn Mani al-Humairi. Huyu ndio mwamba na mwana wa chuoni ambaye ametuandikia kitabu hiki. Hivyo ni vyema sana kwa yoyote yule ambaye yeye ni mtu wa maulid, basi asome sana vitabu hivi vya maulidi ili asiyumbishwe na mazayuni, kwa sababu humu kuna maelekezo yaliyo fasaha ya wale ambao tunaofanya maulidi, na asitokee mtu mwingine akatusemea kwa maana huwa tunafanya jambo kadha jambo kadha, wakati yeye si mtu wa maulidi, ataongea ndivyo sivyo, ila wachache miongoni mwao ndio ambao wanaweza kuongea ukweli wa lile ambalo lililokuwemo. Kwa mfano, tukitazama katika kitabu hiki maulid ni nini, tunasema ijtimau nnasi wa qira'atu ma tayassara min alqur'ani, yani ni ule mkusanyiko wanaokusanyika watu mahala, kisha baada ya kukusanyika wakasoma ma tayassara min alqur'ani, kisha baada ya hapo wakapeana habari za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wakamswalia Bwana Mtume Muhammadin Lakini kadhalika vile vile wakapeana sadaka ya chakula watu wakala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hii ndiyo tunasema maulid kwa mujibu wa mustalaha wa mwanachuoni huyu. Hiyo ndiyo nini? Ndiyo maulid. Kwa hiyo akitokea mtu akasema maulid ni munkar, ni kitu kibaya, kitu hakifai, muulize kwanza, unakusudia mustalaha hiyo ulioitengeneza wewe au unakusudia mustalaha wa maulidi ni kwetu sisi watu wa maulidi, ile mustalaha tunayoijua sisi? Akisema hii tunaijua sisi, mwambie basi haya, kusoma Qur'ani imekuwa haramu. Je, kupeana mauidha imekuwa haramu? Kumswalia Bwana Mtume imekuwa haramu? Kwa sababu haya ndio ambayo yaliyo chini ya neno linaloitwa maulid biidhnillah. Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa wapo wachache sana miongoni mwa wale ambao wao si watu wa maulidi, lakini maneno yao matamu kuhusiana na watu wa maulidi. Kwa mfano, kuna shekh wetu huyu Sheikh Sharif Abdul Qadiri. Huyu ni mwamba, ni mwana wa chuoni na maneno anayozungumza ni maneno ya kiuana wa chuoni katika hali za namna hii. Msikilize namna ambavyo alivyoulizwa swali katika sala la maulidi na namna alivyojibu, hasa kwa ile kauli ya watu wanaosema kwa maana bid'a, wakikusudia bid'a ya kikao cha maulidi ni mbaya zaidi kuliko uzinifu. Sikiliza mwanachuoni huyu namna anavyotembea katika mambo yaliokuwa mazuri, mashallah.
Watu wanaenda maulidi, wanaenda kumsoma sira ya Mtume, kumadhimisha Mtume, yani wameenda kwa mahaba ya Mtume, hawaendi kufanya maasi. Huwezi kufananisha mtu yuko baa na kunywa pombe na fanya zina. Hii msiba kabisa, hii msiba. Sasa huenda watu wanategemea kauli wa mmoja wa salaf, anasema maasi ya huyu salaf, fikiri Sufyan Thauri au mmoja katika salaf, anasema kufanya maasi
Ndio.
na kufanya bid'a, bora maasi kuliko bid'a. Kauli yake hivi, bora maasi kumaasi Mungu kuliko kufanya bid'a.
Huyu salafi nafikiri Sufyan Thauri kama sijakosea, au Sufyan bin Uyayna katika salaf radhiallahu anhu. Sasa Sheikh Mrisho, huyu salaf wakati ameishi, wakati ile walikuwa watu wa bid'a na kusudia hawa Jahmia na Qadaria ambayo wanasema Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakadari, yani hajapanga yeye shari wala hajui. Na wengine wanasema Allah Subhanahu wa Ta'ala hasikii wala haoni, sio hai wala sio maiti, yani Jahmia ambaye wamevunja sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani anasema hayuko Mungu ndani dunia na hayuko nje, hajui wala sio jahil, a'udhu billah, sio hai wala sio maiti, laysa dakhil alalam wala kharijahu. Maneno kama hivi.
Ndio.
Hawa ambayo wanaamini au mushabbiha Mu'tazila wanaamini Mungu kama wao, sifa Mungu yote, sifa zote Mungu anayo kama binadamu. Huyu salafi anakusudia hao watu, hawakusudia hao ambayo wanafanya maulidi. Alimamu Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayh katika kitabu yake Iqtida Sirat al-Mustaqim Mukhalafat Ashab al-Jahim anataja bale Sheikh Mrisho anasema kwake maulidi kwake bid'a na haifai, anasema.
Ndio.
Lakini baadaye anasema huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ataamba thawabu na ujira na ajr hawa wanahudhuria maulidi kwa ajili kupenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja anasema haifai, lakini kafanya udilifu, hajafananisha na watu wako ba, anasema wanafanya uchafu, wal billah.
Wanafanya
Lakini kafananisha nani? Kasema huenda Mungu ataamba thawabu kwa ile nia yao ambayo wanataka kumfanya taadhim Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi mimi nasema Qur'ani inasema wala yajrimannakum shan'anu qaumin
Naam.
ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrab littaqwa. Kumchukia mtu usivuke mipaka mpaka unamsifu sifa ambaye haifai kisheria.
Haifai, naam.
Naam, hii kauli ni kosa kabisa, wala haifai. Naam.
Katika hali ya namna hii inabainisha yeye si mtu wa maulidi, lakini anakiweka kila kitu katika sehemu yake, na huu ndio uwana wa chuoni, sio mihemko tu au Uyahudi umekaa kichwani, basi mtu unakurupuka tu. Kikao cha maulid watu wakae wanamswalia Mtume, wakae wanasoma Qur'an, wanapeana sira za Bwana Mtume Muhammad, alafu wawe ni watu wabaya zaidi kuliko watu waliokaa baa wanalewa, wawe ni wabaya zaidi kuliko watu wanaozini.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hii inaingia akilini kweli? Yaani hata kama wewe una matope ya namna gani kichwani, kauli hiyo huwezi kuielewa hata siku moja. Sasa leo tunaendelea na darsa letu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwanachuoni huyu anasema wajtimau nnasi lahu kadhalika mustahsinun, kule kukusanyika kwa watu kwa ajili ya kukaa na wakayataja yale mazuri au wakataja mwenendo wa Bwana Mtume Muhammadin,
Sallallahu alayhi wasallam.
lakini pia wakapeana mauidha. Anasema hili ni amrun mustahsinun, kwa maana ni jambo zuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Ni jambo linapendeza. Tunakwenda sawa?
Naam.
Qala al-Imamu Abu Shamma Sheikh an-Nawawi, amesema Imamu Abu Shamma, naye huyu ni nani? Ni shekhe wa al-Imamu an-Nawawi. Tunakwenda sawa?
Naam.
Miamba hiyo ujue. Sawa?
Naam.
Anasema waman ahsanu mabtudia fi zamanina, hakuna kilichokuwa kizuri kuliko kile ambacho kilichozushwa katika zama zetu. Ma yufalu kullu amin, yale ambayo yanayofanywa kila mwaka, kila fil yaumi almuwafiqi liyaumi maulidihi sallallahu alayhi wasallama, katika siku ambayo inayowafikiana na siku ya kuzaliwa kwake Bwana Mtume Muhammadin
Mwaka. Sallallahu alayhi wasallam.
Hakuna kitu kizuri kama yale ambayo yaliyozushwa. Na hapa tukisema kuzushwa bid'a, ndio kuna watu huwa wanakaa hapa kwa sababu ya ufahamu wao wa hovyo. Pamezushwa hayo mambo, yamezushwa.
Hayakuwepo katika wakati wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nataka niguse kidogo aima, kwa maana viongozi au maulamaa wakubwa kabisa katika zile madhahibil arbaa. Madhhabi ngapi zile? Nne. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, uone namna walivyoielewa bid'a ni nini. Na ukijiona wewe bid'a haujaielewa hivi walivyoielewa hawa mabwana wakubwa, basi wewe una mushkil ima wa kiakili au mushkil wa ufahamu, una tatizo hilo. Na kingine zaidi, maana yake wewe utakuwa una husda, na bahati mbaya mtu mwenye hasadi hajijui na ni ngumu kumjulisha kama wewe una nini, una hasadi. Ni ngumu sana kumjulisha akakubali kama yeye hasadi anayo. Kwa hiyo atabaki vile vile tu katika hali za namna hiyo, sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'min. Ni sawa sawa, ukimwambia atabaki hivyo hivyo, usipomwambia atabaki hivyo. Yani hakubadilishi wewe kumwambia, wala hakuna chochote kitachobadilika upande wake kwa wewe kutomwambia katika hali za namna hiyo. Si unanielewa vizuri eh?
Naam.
Mnanielewa sawa hapo? Naam. Sasa tutazame kwanza taarifu albid'a, yani definition ya bid'a, yani tafsiri ya bid'a ni nini? Lazima kwanza tuijue, kwa sababu inawezekana watu wakawa wanachanganyikiwa kujua bid'a ni nini. Ukisikia bid'a, ye katika akili yake kaishatengeneza uoza kichwani kwake. Ukisikia tu neno bid'a, basi kaishatengeneza uozo ndani ya kichwa chake, alafu anaanza kutembelea uozo ule kuhukumu watu katika uozo ambao aliweka kichwani mwake katika hali za namna hiyo. Wewe mzee unanielewa?
Naam.
Sasa albid'atu lughatan, kwa maana bid'a kilugha, ma uhditha ala ghairi mithalin sabiqi, ni jambo ambalo lilozushwa, lakini limezushwa jambo hilo halina mfano uliotangulia kabla ya jambo hilo. Ndio maana ya bid'a. Bid'a ni kuzusha jambo ambalo halina mfano toka huko mwanzo, hakukuwahi kutokea kama hilo, kisha likaja likatokea. Hiyo ndio inaitwa nini? Bid'a katika kilugha, katika hali za namna hiyo. Yuqal, inasemekana ji'tu bi amrin badi'in au muhdathin ajib lam yu'raf qabl dhalika. Lakini kadhalika inasemekana ji'tu bi amrin badi'in, nimekuja na jambo jipya. Sawa, ndio maana ya bid'a, ni kuja na jambo jipya, muhdath, lilozushwa, ajib, tena la maajabu, lam yu'raf qablu, halikutambulika kabla ya kuja hilo. Sio, mnaelewa vizuri?
Naam.
Maana ya bid'a ni kuja kitu ambacho hakikuwa, hakina mfano wa kabla ya kuja hicho. Sasa ikija bid'a kwa maana maulid, utasema ni bid'a jina, lakini sio bid'a matendo, kwa sababu maulid ni bid'a kwa jina, kwa sababu hapakuwepo mbele ya Bwana Mtume Muhammad vikao vinavyoitwa nini?
Sallallahu alayhi wasallam.
Maulidi. Lakini yale yote yanayofanyika katika kikao kinachoitwa maulidi ni nini? Yana asili katika sharia. Yani watu wanasoma Qur'an, wakati wa Mtume watu hawakusoma.
Walisoma.
Watu wanamswalia Bwana Mtume, wakati wa Bwana Mtume watu hawakumswalia.
Waliswali.
Watu wanapeana mauidha, wakati wa Bwana Mtume kulikuwa hakuna mauidha.
Walikuwepo.
Maana yake ni nini? Hiki sasa ndio maana tunasema hata kama ni bid'a kama wanavyosema, kwa sababu ya jina lilobeba haya matendo, maana yake ni nini katika hali ifuatayo? Sikiliza sasa, fi shar'i, bid'a katika sharia, anasema wa fi shar'i, na katika sharia, almuhdathu alladhi lam yanuss alayhi alquran wala jaa fi sunna. Katika sharia ukisikia bid'a, maana yake ni kitu kilichozushwa ambacho hakiendani sambamba na nasi za Qur'an, yani na aya za Qur'an. Lakini kadhalika wala jaa fi sunna, wala hakiendani sambamba na yaliyokuja katika sunna za Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Naona sasa mnaanza kuelewa maana yake.
Naam.
Yani bid'a kisheria ni jambo lilozushwa ambalo halina asili ya naswi katika Qur'an. Maana yake hakuna aya inayotia nguvu katika hicho kinachofanyika inayopatikana ndani ya Qur'an, na wala hakuna hadithi iliyokuja kuelezea hicho kinachofanyika katika maneno ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa ukitazama maulid ni bid'a jina, lakini matendo yote yapo Katika hali za namna hiyo ndio maana tunasema wanawavyoni wenye akili sawasawa hawakurupuki kwa sababu tu ya mustalah wa neno bid'a katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa sababu ukisema kullu muhdathatin bid'a, kwamba kila kilichozushwa ni uzushi, kwa maana ukasema hakuna kinachotolewa katika kullu, maana yake itabidi hata wewe hapo uwe bid'a, kwa sababu lam takun fi ahdi rasul, wakati wa mtume ulikuwepo wewe?
Hapana.
Kwa hiyo na wewe bid'a vile vile dalala. Wa kullu dalalatin fi nar, na kila dalala ni motoni. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya ndio maana tunawaambia mara nyingi sana, na kisomi na kimaarifa mambo yako hivyo, kwa maana kullu hii, kila kilichozushwa, hii ni lafdhun, ni tamko ambalo amun, limebeba jumla ya vitu vyote, walakinna urida bihi alkhusus, lakini ni tamko ambalo kilichokusudiwa ndani yake ni vitu maalumu, sio vitu vyote. Nyie wazee mnajua Kiswahili eh? Kwa mfano nikisema mimi nimegonga gari ya watu, na maana hiyo gari ni ya watu wote duniani? Tena inawezekana ikawa ni ya mtu mmoja tu, lakini nimegonga gari ya watu, nimeharibu gari ya watu, maana yake ni watu wote duniani. Hii ni kalimatun ammi, kwa maana ni neno ambalo ukilitazama kama limekusanya watu wote, walakinna urida biha alkhusus, kilichokusudiwa katika hayo ni maalum, mtu maalum ndio mwenye gari yake, lakini wewe umetaja kwa wingi, lakini lengo ni mtu mmoja katika hali za namna hiyo, katika mazingira kama haya. Haya ni matumizi ya lugha, yanataka watu wajue lugha fasaha ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda vizuri?
Naam.
Haya, katika sharia ni lile jambo ambalo halina nasi ya Qur'ani wala halina nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake kukiwa na nasi ya Qur'ani na kukiwa na hadithi za Bwana Mtume, hilo sio nini? Sio bid'atun dalala. Ndio maana yake kwa mujibu wa wanawavyoni, na ndio masalafi hawa. Hawa ndio mani? Masala, sio hawa salaful muasara, masalafi wa kisasa hawa. Hawa masalafi wa kisasa ni wahuni tu, lakini wale masalafi hasa tunaowakusudia ni hawa ambao wapo katika karne zile tatu za Bwana Mtume Muhammad, alozisema Bwana Mtume Muhammad Kama dhakara dhalika al-lughawi al-mashhur al-qawmi fi kitabi al-Misbah al-Munir, kama alivyotaja mtaalamu wa lugha mashuhuri sana katika kitabu chake al-Misbah al-Munir.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ameeleza vizuri. Waqala Ibn al-Arabi, akasema mmoja katika wanavyoni anaitwa Ibn al-Arabi. Sikiliza mwamba huyu. Huyu mwamba anasema laisatil bid'atu wal muhdathu madhmumaini lillafdhi bid'a wa muhdath. Halikuwa neno bid'a wala neno muhdathi, haya maneno mawili yakawa madhmumaini, kwa maana ni maneno mabaya kabisa, yanawakilisha vitu vibaya kabisa. Hayakuwa katika hali ya namna hiyo. Kwa nini? Lilafdhi bid'atin wa muhdathin, kwa sababu tu ya kutamka neno hii bid'a, hii muhdath, eti ikawa ndo kitu kibaya kimepata ubaya katika hali ya namna hiyo. Jamani, jina haliwezi likabadilisha kitu kikawa kibaya kwa sababu ya jina. Itokee leo ameonekana mbuzi, mtu kachukua mbuzi, lakini yule mbuzi kapewa jina anaitwa nguruwe, eti kawa haramu kwa sababu mbuzi kapewa jina linaitwa nini?
Nguruwe.
Wewe anaingia akilini. Au achukuliwe nguruwe leo afanywe kuwa bana, huu mbuzi bwana, huu mbuzi bwana, watu wamwite mbuzi alafu awe halali kwa sababu kaitwa nani?
Mbuzi.
Kwa hiyo jina halifanyije? Halihalalishi wala haliharamishi. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda vizuri eh?
Naam.
Kwa lazima tutazame yaliyoingia katika hilo jina. Je, huyu nguruwe anaitwa mbuzi kweli ndio atakuwa vinasaba vya nguruwe vimeondoka eh? Kwa kuwa mmeita mbuzi. Au huyu mbuzi ambaye ameitwa nguruwe ndio vinasaba vya mbuzi vimeondoka eh? Kwa kuwa mmeita nani?
Nguruwe.
Unaona haya mambo kama yanahitaji akili ndogo tu watu waweze kujua katika hali ifuatayo. Sasa Ibnul Arabi anasema haiko hivyo, wala maanaihima, wala yakija maneno yenye maana ya haya maneno mawili hayafanyi kitu kuwa ndio kiovu, ndio kibaya, kifai katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Wa innama yudhammu min albid'ati ma yukhalifu sunnata wa yudhammu min almuhdathati ma daa ila dhalala. Akasema Ibnul Arab, hakika kinachokatazwa katika bid'a ni kile ambacho kinakinzana, kinapingana na sunna za Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam.
Kikija kitu kinapingana na sunna, hicho tunaita nini? Bid'atun dalala. Kwa mfano, kufungua baa katika nchi aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad hii ni bid'atun dalala, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatofautiana na kukinzana na nini?
sallallahu alaihi wasallam.
Na sunna za Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kadhalika wayudhammu min almuhdathat, na vinakataliwa katika vilivyozushwa, madaa ila dhalala, vile ambavyo vinavyowalingania watu kwenda katika upotevu. Tunakwenda sawa? Kwa ukimwona mtu analingania kuwafarikisha watu, kuwatenganisha watu wasiwe kitu kimoja, watu watukanane, watu waone, yani kila mmoja amuone yule yeye ndo wa peponi, mwingine wa motoni, hiyo ni bid'atun dalala, ni bid'a mbaya sana. Tunakwenda sawa? Sasa hapa nataka niguse kidogo aqwalul ulamai almadhahibi alarba'ati fil bid'ati, yani tutazame kauli ya wana wa vyoni katika madhhabi yale manne katika neno bid'a. Takwenda haraka haraka hapa alafu nirudi katika kitabu chetu. Tunakwenda sawa? Anasema qala Sheikh Ibn Abidin Al-Hanafi fi hashia. Ukisoma katika kitabu Hashia ukurasa namba 376 juzuu ya kwanza, anasema bwana mkubwa huyu, haya ni madhhabi ya al-Imamu Hanafi. Anasema, na hawa ndio masalafi wenyewe, sawa? Kama watu wanatakiwa tuwafate ni hawa ndio wakufata. Tunakwenda sawa? Wanasema faqad takunu albid'atu wajibatan kanasbi aladillati liraddi ala ahli alfiraqi dhalla. Bwana mkubwa huyu anasema kuna wakati bid'a inaweza ikawa ni wajibu. Ukisikia wajibu manake ni lazima hiyo bid'a iwe katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda sawa? Kanasbil adilla, kama vile kutoa dalili liraddi ala ahli alfarqi ala ahli alfiraqi wadhalala, kama vile kutoa dalili kwa watu ambao au katika makundi ambayo yaliyopotea katika hali ya namna moja au nyingine. Kwa mfano, leo tunaona kuna mihadhara inafanywa na kina Mazinge, sawa, ya wanalingania watu kwa kutumia Bible, si ndivyo hivyo? Biblia haikutumiwa na Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam
kuwalingania watu, bali katika hali ya namna hiyo wanaitumia kina Habib Othman Mazinge na timu yake kwa lengo gani? La kuwafanya watu waweze kuja katika dini tukufu ya Kiislamu, kwa sababu ndani ya kitabu cha Biblia kuna aya ambazo zinafanana na aya za Qur'an au tafsiri ya aya za Qur'ani. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kuna watu ni wagumu sana wao kuiamini Qur'ani, kwa lazima umpe kitu kinachoenda sambamba na Qur'an kutoka katika kitabu anacho kiamini yeye katika hali za namna hiyo. Kwa hali ya namna hii, hii ni bid'a. Kwa kuwa ni bid'a, lakini ni bid'atun wajiba, ni bid'a ya lazima biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda vizuri?
Naam.
Kwa hiyo madhhabi ya al-Imamu Hanafi anasema kumlingania mtu kwa kutumia Biblia ili aje katika dini hii ni bid'a, lakini ni bid'atun wajiba, ni bid'a ya wajibu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda vizuri hapo? Insha Allah. Lakini kadhalika wataallumu nahwi, na vile vile kufundisha kitabu cha nahwu kwa ajili ya kufahamu vizuri Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam.
Hili pia ni bid'a, halikuwepo katika zama za Bwana Mtume Muhammad Lakini kwa mujibu wa madhhab ya al-Imamu Hanafi wanasema hii ni bid'atun wajiba, ni bid'a ya wajibu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
sallallahu alaihi wasallam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Haya, lakini kadhalika wa mandubatu ka ihdathi nahwi ribati wa madrasati wa kulli ihsanin lam yakun fi sadri alawwalin. Na kadhalika kuna bid'a inawezekana ikawa mandub, maana yake imependelewa, inapendeza, ni ya sunna hiyo bid'a, kama vile kujenga vyuo, kujenga na madaris za aina mbalimbali na kufanyiana wema wa kila namna ambao haukuwahi kufanyika kabla ya hapo. Hiyo inaitwa ni bid'a nzuri. Yani mashule tunayoyaona hayakuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hizi ni mandub, ni bid'atul manduba. Sawa, ni bid'a ambayo imesuniwa nzuri, haina shida katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Haya ni madhhab ya al-Imamu Hanafi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika akasema wa makruha, kuna bid'a ambayo ni karaha. Na ukisikia karaha maana yake sio imekataliwa. Yani haipendezi tu. Kazukhrufatil masajidi, kama vile kuweka mapambo mengi sana msikitini, kuipamba misikiti ikapendeza sana. Hizi ni katika bid'a ambazo zinaitwa makruha. Bid'atun makruha ni bid'a yenye karaha tu, sawa. Wa mubaha, na kuna bid'a ambayo ni halali. Katawasui biladhidhi almaakili walmasharibi wathiyabi, kama vile mtu kuchukua kuku, sawa, kamchinja vizuri, akampika yule kuku, akaweka viungo mle ili roast ile ikae vizuri. Hii ni bid'a ujue, haikuwepo wakati wa Mtume. Lakini kule kuongeza nini viungo na nini ili mambo yawe mazuri ni katika bid'a mubaha, halali kabisa kufanyika katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda vizuri hapo?
Naam.
Kwa hiyo haya ni mambo muhimu sana kuyafahamu. Haya ni madhhab ya al-Imamu al-Hanafi. Naenda haraka. Lakini kadhalika amesema haya kwa sababu gani? Li sahihi al-Bukhari, ukitazama katika sahihi al-Bukhari juzuu ya 11 ukurasa namba 126, inda sharhihi liqauli, katika sharhi yake alipokuwa akisherehesha maneno ya Umar ibn al-Khattab, maneno ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, hii sala ya tarawih tunaosali siku yani nyakati zile za Ramadhani, ni sala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuiswali misikitini, alikuwa inaswaliwa nyumbani, kila mtu anaswali na familia yake, sawa. Ilikuwa inaswaliwa auzaan, yani makundi makundi, mutafarriqin, sawa. Baada ya Mtume kufa ukaja utawala wa Sayyiduna Abu Bakr ni Siddiq, watu wakiendelea kuswali hivyo hivyo. Baadaye ikaja sasa khilafa wa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Baada ya kuja katika zama za Umar ibn al-Khattab, hapa sasa ndipo Sayyiduna Umar akawakusanya watu misikitini, wakaanza kuswali tarawihi wapi?
Msikitini.
Tena nyuma ya qari'un wahid, nyuma ya msomaji mmoja tu. Haya hayakuwepo wakati wa nani? Wa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio akasema Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, akasema ni'matul bid'i, ni'matul bid'a, yani neema ya bid'a ambayo aliyoifanya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab ni hii ya kukusanya watu wapi? Misikitini, wakasali sala ya tarawih.
Tayib.
Wapingaji mazayuni ambao wanapinga sana mijumuiko kama ya maulidi na mfano wa hayo, huwa wanasema ukiwabana sana wanakuambia ni kuzusha katika dini. Tukiwaambia hakuna kitu unachoweza kukitoa katika dini, kwa sababu hata ukisema kwa maana spika misikitini, hiyo si katika dini. Lazima kwanza dini ianze kuongelea spika inakuwaje. Je, sheria inasemaje kuhusiana na spika, inakubalika au haikubaliki? Sheria ikisema haikubaliki, ndo dini yenyewe hiyo. Sheria ikisema inakubalika, ndo dini yenyewe hiyo. Kwa hiyo huwezi kukitoa kitu chochote katika dini. Hapo anakimbia, anahama, anakwambia hapa bid'a inakusudiwa ni katika ibada. Haya, huyu Umar ibn al-Khattab kafanya kwenye nini hapa?
Ibada.
Jamani, kwenye nini?
Kwenye ibada.
Sasa kwa nini msianze naye huyu? Ndio maana tunasema siku zote hawa jamaa wapo kazini, na bahati mbaya kuna vingine vinashabikia shabikia tu, havijui kama vinawaingizia mshahara wenzao, wala havijui kabisa. Ushabiki ushabiki tu, ushabiki ushabikia shabikia, wanawaingizia mshahara wengine huko, wala wao hawajui. Wanaona katika manhaji salafi umma, manhaji salafi umma, inawezekana watu wakawa katika hali za namna hii kweli? Si matatizo haya ndugu zanguni. Yaani kina Imamu Shafi'i, kina Imamu Al-Hanafi, madhhabi ya Al-Imam Maliki, wawe hawajui kitu, unajua wewe. We nani? Wallahi hii ni hatari sana. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo Sayyiduna Umar ibn al-Khattab akasema kama kuna neema ya bid'a ni hii niloanzisha mimi ya kuswali tarawehi katika misikiti. Hiyo ndio neema ya bid'a, neema ya uzushi.
Kama kuna neema ya uzushi, basi hii niloanzisha mimi ni neema sana katika hali za namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Wakanu qabla dhalika yusalluna awza'an mutafarriqin, kabla ya hapo walikuwa wanasali mmoja mmoja, wanasali katika maeneo. Walbid'atu fil asli ihdathu amrin lam yakun fi zamani rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na bid'a maana yake ni kuzusha jambo ambalo halikuwepo katika zama za Mtume Muhammadin Sikiliza sasa wanavyoni hawa wanasemaje katika madhhabi ya al-Imamu Hanafi.
sallallahu alaihi wasallam.
Thumma albid'atu ala naw'ain, wakasema bid'a imegawanywa katika aina ngapi?
Mbili.
Katika aina ngapi?
Mbili.
Sasa wewe ukikaa na akili mgando, kwa maana bid'a ndio hii, ukisikia tu bid'a maana yake ni uozo tayari. We inaonekana namna ulivyo hujielewi na wala hujitambui, na pandikizo lilopandikizwa katika akili yako wallahi limefaulu kwa kiasi kikubwa. Yaani uozo uliokaa katika akili ni hatari sana. Yapo majitu shekhe, haya maneno yanayasoma lakini hayaelewi, limeng'ang'ana tu katika kwamba hii bid'a yoyote, bid'a yoyote. Hawa maana yake wanataka kusema kwamba kina Imam Shafi, kina Imam Malik, kina wote walikuwa wazushi tu. Kina Umar ibn al-Khattab sahaba bwana alikuwa mzushi tu. Kweli? Tunanielewa vizuri nyinyi?
Naam.
Sasa in kanat mimma tandariju tahta mustahsinin fi shar'i fahiya bid'atun hasana. Wanasema watu wa madhhab ya al-Imam Hanaf, ikiwa kitu kitatazamwa kikaingizwa katika mizani ya kisharia, kikaonekana kitu hicho kimekaa vizuri tu katika mizani ya kisheria, fahiya bid'atun hasana, hiyo ni bid'a nzuri. Kama jinsi ambavyo tunavyoambia katika mkusanyiko wa maulidi tunasoma Qur'ani, mkusanyiko wa maulidi tunapeana mauidha, mkusanyiko wa maulidi tunamswalia Bwana Mtume, tunapeana sira za Bwana Mtume. Je, hili ni katika jambo baya? Bila shaka hiyo ni bid'atun hasana, bid'a safi kabisa isiyokuwa na shida katika hali ya aina moja. Sawa. Lakini kadhalika wa in kanat mimman yandariju tahta mustaqbihin fi shar'i fahiya bid'atun mustaqbiha, ikiwa kama litatazamwa jambo likaonekana ni ovu baya, kisha milango ya kisheria ikaliingiza hilo jambo katika ubaya, bila shaka tutasema hii ni bid'a mbaya. Si unanielewa vizuri hapo?
Naam.
Mnanielewa vizuri?
Naam.
Sasa ukiona mtu amevimbisha mishipa ya shingo, povu inamtoka, bid'a bid'a tu, bid'a bid'a tu, mwehu huyo tena mwehu na ni hasidi, yani husda ishakaa kichwani. Na bahati mbaya gonjwa la husda sasa likishakaa kichwani ni ngumu sana kumjulisha ya kwamba wewe mgonjwa, ni ngumu sana, na ni ngumu sana yeye mwenyewe kujijua kama mgonjwa, ni pagumu sana hapo. Unajua, bora wewe unaumwa alafu unajua naumwa afadhali, lakini unaumwa na ugonjwa hujui kama unaumwa, hiyo inakuwaga ngumu sana kumtibia mtu wa hali ya namna hiyo. Ndio hawa mabwana namna walivyo. Ukitaka kujua kama ni wagonjwa, angalia maimamu hawa namna walivyozigawanya hizi bid'a, alafu wao wanakuambia tunaishi vile walivyoishi masalafi au masahaba na mfano wa hayo. Alafu angalia hawa ambao walioeleza kwamba bid'a zimegawanyika, ndio masalafi wenyewe, wao hawaishi hivi, sio wagonjwa tena, wagonjwa wako ICU kabisa hawa, yani kabisa ICU kabisa
Muda wote marehemu.
Katika hali za. Kwa hiyo maana yake lazima tuwe makini, dunia imefika kugumu sana katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Haya, tunakwenda madhhabi ya al-Imamu Malik, na wao wanasemaje katika bid'a? Qala Zarqani al-Maliki fi sharhihi lilmuwatta, amesema bwana mkubwa al-Imamu Zarqani ambayo ni katika madhhabi ya al-Imamu Maliki, lakini katika kitabu chake kinaitwa Sharhul Muwatta. Huyu bwana mkubwa juzuu ya kwanza ukurasa namba 238 anasema inda sharhihi, katika sharhi yake, liqauli Umar ibn al-Khattab, akisherehesha ile kauli ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ni'matil bid'atu hadhihi, aliposema neema ya bid'a ni hii ya kuanzisha tarawihi, fasamaha bid'a, hivyo hivyo ndivyo alivyoita Sayyiduna Umar, kaita kwa neno hilo hilo la bid'a. Neema ya bid'a jamani ni hii, sawa. Liannahu sallallahu alayhi wasallam lam yasunna alijtimaa laha, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuanzisha huo mkusanyiko wa nini, wa tarawehe Katika hali za namna hiyo tunaona sawa. Wala kanat fi zamani Siddiq, wala haukuwepo mkusanyiko wa tarawihi katika zama za Sayyiduna Abu Bakari ni Siddiq radhiyallahu anhu. Wa hiya lugha, nayo kilugha, ma uhditha ala ghairi mithalin, ni kitu kilichozushwa pasipokuwa na mfano sabiqin, uliotangulia kabla ya hapo. Watutlaqu shar'an, na jambo hili huwa linaitwa kisheria ala muqabili sunna, inaitwa ni muqabalatu as-sunna, yani ni vitu vinavyokubaliana na Havikufanyika wakati wa Mtume, lakini vimekubaliana na Haya jamani, kikao cha maulidi watu wanakusanyika wanapeana mauidha, lakini wanasoma ma tayassara min alquran, wanamswalia Bwana Mtume Muhammadin
Sunna. sunna. sallallahu alaihi wasallam.
Hii ni muqabalatu as-sunna kwa mujibu wa wanavyuoni wa al-Imamu Maliki biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Haya, anapatikana mtu yani anakanusha kanusha tu vitu bila kuwa na akili sawa sawa. Mimi naita akili sawa sawa. Tunakwenda sawa?
Naam.
Katika hali za namna hiyo, Allah ajalie kila lenye kheri. Lakini kadhalika katika hali ya namna hiyo, wahiya ma lam yakun fi ahdihi sallallahu alaihi wasallam thumma tanqasmu ila al-ahkami al-khamsa. Wakasema wanavyona upande wa al-Imamu Malik, nayo pia hiyo bid'a imegawanywa katika zile hukumu ngapi? Tano. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe umekaa na akili mgando, bid'a moja tu, bid'a moja tu. Wewe una akili gani wewe? Bid'a ni moja tu, bid'a balala tu, balala balala. Huyu mtu namna gani? Namuelewa mtu wa namna hii? Ni kuwarehemu hawa mazayuni hawa katika hali ya namna hii. Qala Sheikh Ahmad ibn Yahya al-Wansharisi al-Maliki, amesema bwana mkubwa Ahmad ibn Yahya al-Wansharisi al-Maliki katika madhhab ya Imam Maliki. Namaliza hapo. Fi kitabi al-Mi'yar al-Mu'rab, katika kitabu Mi'yar al-Mu'rab juzuu ya kwanza ukurasa namba 357 mpaka 378. Kitasoma hapo utaelewa mwenyewe maana sahu. Yeye aliandika hivi akasema hivi: wa ashabuna, na jamaa zetu, wa in ittafaqu ala inkari albid'i, hata kama watakubaliana wapinge kinachoitwa nini bid'a, fil jumlati, kwa ujumla wake, kwamba kila bid'a tu wakubaliane katika hali namna hiyo, fatahqiqul haqqu, kwa maana uhakika ulio na kweli ndani yake, indahum, kwao tunawaambia hivi, annaha khamsatu aqsamin, ya kwamba bid'a jamani imegawanyika katika makundi mangapi?
Matano.
Haya. Thumma dhakara al-aqsam al-khamsa, kisha akataja hayo makundi mangapi?
Matano.
Wa amthilata ala kulli qismin, na akataja mfano wa kila hatua, kwa maana kila mgawanyiko. Sitaki kwenda huko kwa haraka haraka kwa sababu muda umekwenda sana. Namalizia hapa madhhabu ya al-Imamu Shafi'i. Sikiza Imam Shafi'i naye anasemaje? Qala Shafi'i radiyallahu anhu, amesema al-Imamu Shafi'i radhi za Allah zimfikie, anasema almuhdathatu min al-umuri darbani, kwa maana yaliyozushwa katika mambo yana dharbu mbili, yana aina ngapi?
Mbili.
Tu. Ma uhditha yukhalif kitaban au sunnata au atharan au ijmaa fahadhihi albid'atu dalala. Anasema ni kile ambacho kilichozushwa kikakhtilafiana na Qur'an au sunnata, au kikakhtilafiana na nini? Na sunna, au atharan, au kikatofautiana na nini? Na athari, kwa maana kutoka kwa masahaba, au ijma'an, au kikatofautiana na ijma'i ya wanawavyoni. Je, wamekubalianaje wanawavyoni kuhusiana na hicho? Ikawa havikukubaliana, vyote vimeenda tofauti katika hali ya namna hiyo. Fahadhihi albid'atu dhalala, hii ni bid'a mbovu kabisa. Kwa mfano, watu wanakwenda wanafungua kasino pale Saudia, kwa sababu kasino ni kitu ambacho kinakhtilafiana na Qur'ani, kinakhtilafiana na Sunna, kinakhtilafiana na athari, kinakhtilafiana na ijmaa. Kwa hiyo hii itakuwa bid'atun dalala, ni bid'a yenye upotevu. Watu wanafungua baa katika nchi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Inapingana, maana kufungua baa ni tukio ambalo linapingana na nini?
Na Qur'ani, linapingana na sunna, linapingana na athari, linapingana na ijmaa. Kwa hali ya namna hiyo, fahadhihi albid'atu dalala, hii ni bid'a chafu.
Tayyib.
Si unanielewa vizuri?
Naam.
Naelewa vizuri hapo?
Naam.
Sasa itokee mtu leo anasherekea kufunguliwa baa katika mji aliozaliwa Bwana Mtume au nchi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad, aone sawa tu, haina shida hiyo, kwa sababu watakunywa watu, sio mimi nitakayekunywa, haina shida hiyo.
Sallallahu alayhi.
Alafu watu wakusanyike, watu wanamswalia Bwana Mtume, hiyo bid'atun dalal, na povu linamtoka. Yahudi hilo la Kizayuni lishapandikizwa katika hali za namna hiyo.
Tayyib.
Tunakwenda sawa hapo?
Naam.
Haya, sikiza sasa. Imam Shafi anamalizia anasema, wathani, aina ya pili ya bid'a ni nini? Ma uhditha min alkhairi, ni kile ambacho kimezushwa kutokana na nini? Na kheri. Kumbe Imam Shafi anajua kuna kilichozushwa kikawa na nini? Na kheri ndani yake, na kuna kilichozushwa ikawa na nini? Na dhalala ndani yake. Katika hali za namna hiyo tunakwenda sawa?
Tayyib. Naam.
La khilafa fihi liwahidin min hadha, hicho kilichozushwa ambacho kina kheri hakina tofauti na moja miongoni mwa haya yaliyotajwa. Hakitofautiani na Qur'ani, hakitofautiani na Sunna, hakitofautiani na athari, hakitofautiani na ijmaa ya wana wa vioni. Sasa tazama maulidi. Maulidi ni ijtimaa, ule mkusanyiko. Tumeona katika somo, katika darasa letu lililopita, tumeona masahaba walikusanyika wakawa wana msifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanafurahia kwa ujio wa neema ya nani?
Mtume Muhammad sallallahu
Maana yake tayari tumeshapata kutoka kwa masahaba.
tayyib.
Lakini je, watu wakiwa pale wanamswalia Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
Allah anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu.
Taslima.
Unaona majambo hayo.
Salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo Qur'ani imekwenda sambamba na kinachofanyika katika kikao cha nini?
Tamauli.
Sasa haya, twende tukatazame katika athari, yani katika sunna za Bwana Mtume. Ndio hizo sunna za Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema hawatakusanyika watu wakiwa wanakumbushana au wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa uteremka juu yao malaika huwafunika kwa mbawa zao. Si ndio yanayofanyika katika maulidi?
Naam.
Fahadhihi bid'atun hasana, hii ni bid'a safi kwa mujibu wa madhhabu ya al-Imamu Ash-Shafi'i. Anasema kwa kuwa hakuna tofauti baina ya Qur'an, hakuna tofauti katika sunna, hakuna tofauti katika athari, hakuna tofauti katika ijmaa. Maana yake ni nini? Basi ma uhditha minal khairi, kilichozushwa katika kheri, la khilafa fihi liwahidin min hadha, hakuna tofauti ya moja miongoni mwa hivi vitu vinne vilivyotajwa. Fahadhihi muhdathatun ghairu madhmuma, basi haya yaliyozushwa hayakataani na sheria biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Haya mambo atayajua tu mtu mwenye akili sawa sawa, au alotuliza akili kwa lengo la kutaka kufahamu majambo.
Tayyib.
Lakini kama mtu anapokea mshahara, haya hawezi kuyaona hata iweje. Au mtu ambaye ndo kaisha pandikizwa uoza kichwani mwake hawezi kuyaona haya hata iweje. Kila siku itakuwa ni kelele tulizokuwa na kichwa wala miguu. Watu wangeyajua haya, wallahi kungekuwa hakuna hata shida. Hakuna shida. Alafu mtu anasema kabisa wazi wazi kwa kinywa cha wazi kabisa kwamba mikusanyiko hii ya maulid bid'atun dalala, kwa maana ni upotevu wa hali ya juu, upotevu ambao ni bora mtu akae baa analewa, bora mtu azini, bora mtu subhanallah.
Inna lillahi
Hawa watu wa inna ilaihi rajiun. Hawa watu mbona wamefika mbali sana hawa? Huu ni uhuni kabisa.
na kudhihirisha hiyo wamefungua na pombe kabisa.
Na kudhihirisha hilo wakafungua kabisa na duka la pombe katika mji ambao alozaliwa Bwana Mtume Muhammad, nchi alozaliwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Hatari sana. Alafu ndo hawa wakuwafata kwamba wanaishi vile walivyoishi sahaba hawa.
Gonga mvinyo.
Hii ni hatari kabisa. Na unajua al-akhi ya maneno ya Ibn Sirin na wengineo yanasema kwamba bid'a ni mbaya kuliko maasi. Hii bid'a ya kufungua baa ni hatari, hatari sana, kwa sababu iwe Zinaa ni mbaya, lakini ukizini ndani ya mwezi wa Ramadhani ni vibaya zaidi. Lakini kuzini ndani ya mwezi wa Ramadhani ni vibaya, ila kuzini mchana wa mwezi wa Ramadhani ni zaidi na zaidi ya ubaya.
Naona kazi.
Vile vile ndivyo ambavyo kulewa ni vibaya, lakini kwenda kulewa katika mji ambao aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad ni vibaya zaidi. Haya wakemei mazayuni hawa, wana shida sana hawa watu katika hali ya namna. Namaliza leo darasa letu katika hali ifuatayo. Kwa hiyo bwana mkubwa Abu Shamma Sheikh Nawawi, shekhi wake al-Imamu Nawawi anasema wa man ahsana mimma mabtudia fi zamanina, hakuna jambo zuri miongoni mwa yale ambayo yaliyozushwa katika zama zetu, ma yufalu kullu amin, yale yanayofanyika kila mwaka, fi yaumi almuwafiq li yaumi maulidihi, katika siku inayofikiana na siku ya kuzaliwa kwake Bwana Mtume Muhammad, mina sadaqat, kutokana na sadaka watu wanapeana, wal ma'ruf, na kufanyiana wema, wa idharu zina, na kudhihirisha mavazi mazuri, wasururi, na kufurahi. Fa inna dhalika ma fihi min alihsani lilfuqara, hakika hayo yote na yale yaliyomo ndani yake kutokana na kuwafanyia wema mfakiri, mushiru bimahabbati nabii sallallahu alayhi wasallama, inaonyesha mapenzi ya Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
wa ta'dhimi fi qalbi fa'ilin dhalika, na kumtukuza Bwana Mtume katika moyo wa mfanyaji wa hayo, wa shukrillah, na kuna ni shukrani ya kumshukuru Allah ala ma manna bihi min ijadi rasuli lahi sallallahu alaihi wasallama, katika namna ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Bwana Mtume Muhammadin alladhi arsalahu rahmatan lilalamin, ambapo Mwenyezi Mungu amemtuma Bwana Mtume Muhammadin akiwa ni rehma kwa walimwengu wote. Qala Sakhawi, amesema bwana mkubwa al-Imamu Sakhawi, inna amala almaulidi hadathun ba'da alquruni thalatha au hadatha ba'da alquruni thalatha, hakika hii amali ya maulidi ni imezuka baada ya zile karne ngapi? Tatu. Thumma la zala ahlu lislam min sairi alaqtari walmudun, kisha hawakuacha watu ambao walikuwa katika Uislamu katika miji mbalimbali na vitongoji mbalimbali, alkibar, wakubwa wakubwa, yaamaluna almaulida, hawakuacha kufanya nini? Maulidi, kwa maana kukusanyika, kusoma Qur'ani, kupeana sira ya Bwana Mtume, kupeana mauidha, kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Hawakuyaacha hayo. Wayatasaddaquna fi layalihi, na wakitoa sadaka katika nyusiku hizo za maulidi, bianwai sadaqat, kwa aina nyingi za sadaka. Wayatanuna biqiraati maulidihi alkarim, lakini kadhalika vile wanakumbushana na kupeana sehemu ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad. Wayadhharu alaihim min barakatihi, na wakidhihiri juu yao, wakidhihirisha juu yao kutokana na baraka za Mtume Muhammad, kulla fadlin amim, kutokana na kila fadhila zilizokuwa kubwa kabisa katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda sawa hapo?
Naam.
Kwa hali ya namna hiyo, Al-Imamu Sakhawi anasema watu wamefanya hayo sana kwa sababu ndani yake kuna kheri zilizokuwa nyingi kabisa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo tufanyeni sana maulid, tumswalieni sana Bwana Mtume Muhammad Vikao vya maulidi vina neema kubwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukimsikia mtu anasema kikao cha maulidi ni saa, yani afadhali mtu uzini, basi jambo la kwanza jibashirie kwamba mzinifu ni huyo. Kwa hiyo anatengeneza njia ili hata siku moja ukimwona kwambia kuliko kule kwenye maulidi bora hapa. Ndio maana yake, muhuni huyo. Yaani huo ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Haya maneno aliyosema na wanavyoni hata yeye hajaelewa, kakurupuka tu kama vile katoka usingizini na kunusuru mshahara kutoka kwa mazayuni katika hali za namna hiyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tutaendelea na darasa letu katika kitabu chetu Bulughul Ma'mul fi ihtifai wal ihtifal bi maulidi rasuli sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.